Wamboi kwa taarifa hiyo. Tuangazie masuala yanayofungamana na kuzagaa kwa COVID sasa, ambapo Kenya jana ilipokea dozi 72,000 za chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca kutoka Sudan Kusini. Chanjo hiyo iliyowasili humu nchini jana jioni kwa ndege ya shirika la ndege la Kenya ilipokewa na maafisa wa afya na kisha kupelekwa hifadhi ya kitaifa ya chanjo ya Kitengela. Wakati huo huo, Kenya leo imethibitisha visa vipya 162 vya maambukizi ya korona kutoka kwa sampuli 3,452.
Awamu ya pili ya utoaji chanjo hiyo hapa Kenya ilipigwa jeki kufuatia kuwasili kwa dozi 72,000 za chanjo ya AstraZeneca kutoka Sudan Kusini. Dozi hizo zilikuwa katika mafundo 7, kila moja likiwa na uzani wa kilo 318 na kuhifadhiwa kwenye kiwango cha joto cha kati ya nyuzi 2 na 8, na muda wake wa matumizi ni hadi Julai tarehe 17. Dozi hizo 72,000 za chanjo ya AstraZeneca ni sehemu ya mkakati wa ugawanaji chanjo ya COVAX, ambapo mataifa yanayokabiliwa na changamoto za kimpangilio zinazosita kuitumia au kukosa miundombinu zinarejesha chanjo hiyo, ambapo hatimaye inasambazwa upya kwa mataifa mengine yaliyo na uwezo wa kuzipeana kabla ya muda wake wa matumizi kumalizika. Kenya siku ya Ijumaa ilianzisha awamu ya pili utoaji chanjo, ambapo wahudumu wa afya watakuwa wa kwanza kunufaika. Visa vya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini viliongezeka hadi 170,647 leo, huku jumla ya vifo ikifikia 3,157 na waliopona sasa ni 116,776. Watu 162 wameambukizwa ugonjwa huo katika kipindi cha saa 24 zilizopita, ambapo ni kiwango cha asilimia 4.7. Watu 16 waliaga dunia kutokana na ugonjwa huo huku 643 wakipona. Purity Museo, Darubini.